Mwanzo wa msimu huu alikuwa Singida Black Stars, yupo Simba. Kumbuka alitoka Simba akaenda Yanga.
Mm. Mm.
Huyu peke yake naye ni mvuto.
Hakika.
Lakini unamzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, alikuwa ni miongoni mwa manahodha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Mwanzoni mwa msimu katua Yanga, anakwenda kucheza na klabu yake ya zamani.
Mm.
Lakini unazungumzia Nickson Kibabage, alikuwa Yanga msimu uliopita, akienda Singida Black Stars, yupo Simba.
Mm.
Lakini unazungumzia kwa hiyo Nickson Kibabage na Tshabalala wote ni mabeki wa pembeni kushoto, wanakwenda kukutana.
Mm.
Ni miongoni mwa maeneo ambayo yenye mvuto wa aina yake. Lakini kubwa zaidi, usajili wa dirisha dogo umeleta nyota wapya, nyota ambao watu wana matarajio mengi makubwa kutoka kwao.
Mm. Mm. Ndio.
Bado hawajapata nafasi ya kutosha ya kuzitumikia klabu zao hizi mpya, lakini tayari wameshaanza kuonyesha dalili kwamba namna gani wanakwenda kuzibeba timu zao.
Mm.
Sasa kwa mashabiki kichwani inaweza ikawa fikra kwamba tuone sasa kile mlichokusanya nyinyi wakati wa dirisha dogo dhidi ya sisi, yani nyinyi na sisi, nani ataonyesha kitu uwanjani, kwa sababu wote wana matumaini.
Ndio. Mm.
Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji waliowasajili wakati wa dirisha dogo, baadhi yao ambao tayari wameshakuwa gumzo midomoni mwa mashabiki. Nazungumzia Ura
Mm.
ambaye yeye mpaka sasa amekuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Mm.
Winga Anicet Ura, winga wa kushoto mwenye gule yenye nguvu zaidi la kulia, urefu around 56, lakini huwa anaingia ndani.
Ndio. Mm.
Tayari mchango wake hauna maswali mpaka sasa katika mechi chache alizocheza kwenye ligi ya mabingwa. Simba tunatambua wamemaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi lao la D, walifunga mabao 5, yeye kafunga mabao 2.
Mm.
Kaja juzi juzi tu, lakini kishachangia mabao 40%, si ndio?
Mm. Ndio.